Nawatakia watu mwisho wa mwaka mzuri. Watanzania tunawanasihi kwamba kutunza amani ni jambo la wajibu, sio jambo la khiari. Kila Mtanzania anatakiwa kuitunza amani iliyopo na kujaribu kuilinda amani iliyopo isije ikatuponyoka, kwa sababu amani ndiyo maendeleo. Unapozungumza amani ndio umezungumza uchumi, umezungumza maendeleo, umezungumza usalama, umezungumza utuvu, umezungumza kila kitu. Watu hawawezi kupata elimu katika nchi ambayo haina amani. Watu hawawezi kuchuma machuma ambayo yanapatikana katika nchi yenye vurugu, haipatikani. Machuma yanapatikana katika nchi ambayo kwamba ina amani. Kwa hiyo ni juu ya Watanzania kwa ujumla kutunza amani kwa mazingira yake yote, na ikitokea kuna viashiria ambavyo vinaonesha vinaweza vikavunja amani, basi kama Mtanzania kwa dini ya aina yote uyakabili matatizo haya na ukabili viashiria hivyo kuviondosha, na hatimaye tubakie ni nchi yenye utulivu na amani. Kwa hiyo nawatakia watu mwisho wa mwaka mzuri.